Bwana, ripota wako wa zamu leo hii niko hapa maeneo ya Karume, sehemu ambayo wananchi wao wamejipangia hapa kuwa ni kituo cha kuweza kuuza tiketi zao kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe, ambao mchezo huo ni mchezo wa nne wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Wananchi wanakuambia wanautaka mchezo kuweza kuzitafuta zile alama tatu, na kwenye kampeni yao ya kutafuta alama 10 kwenye kundi, wakiwa sasa hivi wana alama moja, michezo miwili wamepoteza, wakitoa sare mchezo mmoja. Kesho siku ya Jumamosi ni dhidi ya TP Englebert Mazembe kunako dimba la Benjamin Mkapa. Niko hapa na wananchi na huyu hapa ni ALLY YANGA, napiga naye story kuelekea katika mchezo huo. Mzangu, tuko vizuri kama kawa bwana.
Ya, niko poa, niko poa. Kama kawaida, kama kawaida.
Zile purukushani za Lubumbashi pale tumezisahau. Safari tuna focus kuelekea kwenye mchezo wa Jumamosi. Kitu kikubwa ni alama tatu, haijalishi mtashinda magoli mangapi. Pengine tuambie mpaka sasa hivi hali ya hamasa ikoje, mashabiki mwamko wa kukata tiketi ukoje mpaka sasa hivi?
Ya, tupo hapa Karume kuhakikisha kwamba tuna wakomvisi mashabiki wetu na wapenzi wa football, tukutane pale tarehe 4 Jumamosi, kwa sababu tunakwenda kupigania kwanza pointi tatu muhimu. Ndio kitu cha kwanza. Tulishajipatia pointi moja kule Kongo na wakatufanyia fujo za kutosha sana. Sasa sisi tunasemaje? Daima mbele, nyuma mwiko. Sasa hivi nakwambia gusa, achia, twende kwao. Kwa hiyo tukutane pale Benjamin Mkapa tarehe 4 kuhakikisha kabisa kwamba tunaenda kupigania pointi tatu ili tuendelee kukaa nafasi mzuri kwenye kundi letu la klabu bingwa, kwa sababu tunajua kama tunavyojua pointi moja ya klabu bingwa ina thamani kubwa kuliko pointi hata 100 la kombe lisiojulikana. Kwa hiyo tuende pale tukaujaze uwanja kuhakikisha kabisa TP Mazembe, Englebert, Kunguru Mweusi pale hatoki.
Okay. Kuna watu wanaowabeza nyinyi, mna alama moja basi ndo mtaishia hapo hapo, na safari makundi hamtoenda kutokana na vile mlivyoanza. Pengine hawa watu tunawajibu vipi?
Unajua sisi hatuwezi kufundishwa na watu ambao wameshakata tamaa. Ushaelewa? Sisi tuna imani yetu kwamba tunafuzu. Wewe kama hauna imani na sisi basi katafute timu ya kushangilia. Sisi tunafuzu. Kwa hiyo wasitupangie. Gusa, achia, twende kwao. Yaani wasitupangie. Yaani wasitupangie kabisa. Sisi ndo tunajua malengo yetu na target yetu. Ushanielewa? Sio mtu anakuja tu kwa mngoa viti mmoja anakuja na atukatishe tamaa sisi. Hao waendelee kungoa viti tu. Hayo mambo sisi huko tushatoka. Sisi tupo klabu bingwa, na klabu bingwa sio ya kila timu. Kwani kwenye lile kombe lao kule Al Ahly kule yupo? Ushawahi kumsikia mara ya mwisho toka wote kichwa chako? Al Ahly mara ya mwisho kwa kule kwenye kombe la Luza lini? Toka wote kichwa chako. Miaka mingapi inafika? Kule Al Ahly umkuti, Al Ahly unamkuta huku kwa mabingwa wenzie, mabingwa wa nchi. Unaelewa? Hapa tunazungumzia mchezo wa klabu bingwa, mchezo namba 1 unaovutiwa barani Afrika, na tunaenda kufungua mwaka ndio kwa mchezo wa kwanza. Yaani tumeingia 20 na Simba ndio mchezo wa kwanza tarehe 4. Ushanielewa? Kwa hiyo wazime ngoma wasikilizie midundo. Sisi tushatoka kwenye makombe yasiyojulikana, tupo klabu bingwa, kwa mabingwa ndio tupo huku sisi.
Kuna kombe kwani ambalo halijulikani?
Sasa kombe ndugu yangu mpaka Coast, timu hazijulikani, zipo kibao Ndio maana nakwambia kuna mkubwa gani ambaye unamjua wewe kule? Mkubwa gani? Mkubwa Al Ahly yupo huku kwa mabingwa. Sasa lazima uwe bingwa kwenye nchi yako, ushanielewa? Ndio unakuja unashiriki huko. Lakini kama umeshika nafasi ya 7 ya 8, wewe utapelekwa tu bwana, nenda kacheze huko huko. Nendeni mkangoe viti. Sasa sisi tushatoka huko ndugu yangu, sisi tupo klabu bingwa shehe. Tupo klabu bingwa shehe, sio kwa wangoa viti. Kule kajamba nani mzee? Kule unaambiwa shida ya kule. Kule kuna vigesti tu vya uchochoroni. Yaani hata lodge hoteli hamna. Sasa sisi tushatoka huko. Yanga level nyingine ujue. Tushatoka huko, tupo klabu bingwa. Hao kama wapo kwenye kombe lingine lisiojulikana watajua wenyewe na maisha yao. Tupo klabu bingwa. Yaani hapa kinachowaumiza ujue nini? Klabu bingwa. Ndio kinachowaumiza hicho hicho. Klabu bingwa ndio kinachowauma wao. Hamna kingine.
Bwana TP Mazembe nimepata taarifa zao, wanafanya msako mkubwa sana. Walikuwepo kwenye mechi yenu dhidi ya Fountain Gate, wakawepo mechi yenu pale Dodoma pale dhidi ya Dodoma Jiji. Kiufupi kwamba wako mjini hapa muda mrefu wakiwasoma Yanga, gusa achia inapigwaje bwana.
Lazima wafanye kazi kubwa sana kuisoma hii nani? Kuisoma hii gusa achia, lakini usikariri. Ushanielewa? Usikariri. Kuna mechi moja hapa sijui tulicheza na Prison.
Namna ambavyo alipanga kile kikosi, mliona wazawa walikuwepo kama 8 hivi sijui wazawa. Channel na tukaupiga mwingi tukashinda goli kibao. Kwa hiyo usikalili, yani usikalili. Ukitaka kujua ubora wa timu, mfano sisi ambao tumejipata, maana Yanga tumejipata. Kama kuna timu nyingine najiweza najifanya na yeye na yenyewe kubwa, ichezeshe wachezaji wazawa hata 7 waanze, yani kwenye first 11 waanze 7. Yani golini kule aanze mzawa mpaka kufika mbele mzawa 7 au 8. Lakini mimi umeona na kuanzia Msheli. Safu pale ya beki wote pale wazawa wote wazawa. Natupa Baka, ushanielewa? Natupa Jobu, natupa nani Kibwana. Kibwana amezaliwa upya. Katikati pale yani kidogo nakuletea lile kachumbari lile la nini la Uganda, lile kachumbari la Uganda. Ushanielewa? Tena ukija overdose kidogo tu nakutilia tena na nani na Mkude. Kazi unayo. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi tumeshajipata, lazima wafanye kazi kubwa sana TP Mazembe kutusoma sisi, kwa sababu igusa achia inaenda kupeleka kilio kwa kila timu. Kila timu. Yaani hawa tulie hivi hivi. Hii dozi ya kila timu. Gusa achia hii ya kila timu. Sasa inakuja utasikia tu gusa achia twende kwa Kamala. Hapo ndo akidaka mpira anawaambia mabeki, mkidanyi mkiweza kushambulia toeni nje tupumzike. Ndio ndo nakuelekea. Utasikia tu kuna ipo siku golikipa atawaambia mabeki zake toeni mpira nje tupumzike. Ipo siku twende hivi hivi. Hii gusa achia utakuja kuniambia toa mpira tupumzike. Ushanielewa?
Nimeona urejeo wa Djigui Diarra, lakini amerejea wakati Msheli yuko wa moto kwelikweli. Kocha umizi kichwa unavyofikiria.
Hasi kwetu kila mchezaji ana nafasi. Yaani kila mchezaji ana nafasi, na sisi kama mashabiki yoyote atakayetuanzishia, sisi kama mashabiki lengo letu ni kusupport timu, tupate pointi 3 muhimu, timu yetu ifanye vizuri. Nani atapangwa, nani atatokea mbao, nani sijui mechi ya chezi, tuachie technical bench kwa sababu hawa ndio wanakaa na timu mazoezini, wanajua namna nani kaperform vizuri, nani hajaperform, kwa sababu sio kila mchezaji ataamka siku, yani sio kila siku ataamka sawa sawa kwenye upande wa mazoezi au kwenye mechi. Kwa hiyo ili jukumu tuwaachie viongozi, tumwachie mwenyewe pila gusa achia, tumwachie mwenyewe. Hata kama utupangia sisi yoyote, sisi tunashinda. Na sisi tusapoti timu tu ishinde, yoyote atakayepangwa sisi tusapoti ili mradi timu yetu ifanye vizuri.
Okay.
Yeah.
Bwana, zile vurugu za Lubumbashi zile zitamia Benjamin Mkapa.
Sisi waungwana sana, sisi mashabiki wa Yanga ni waungwana. Sisi hatuwezi kulipiza ubaya kwa ubaya. Sisi tunataka kwanza pointi, cha kwanza tunakitaka kwanza pointi 3. Shanielewa? Tukishapata hizi pointi 3 ndo tutachagua sasa tukashangilie wapi. Yaani tuwachukue wale mashabiki wa timu ya Mazembe tukashangiliana na wapi. Kwa hiyo tutachagua sisi. Kama tukashangilie nao uwanja wa Uhuru, kama tukashangilie nao sijui wapi tutajua. Lakini focus ya kwanza kwetu sisi ni pointi 3 tu. Tupate pointi 3, maisha mengine yataendelea. Yeah.
Bwana, sasa tunawaambiaje sasa mwananchi, tunamwambiaje mwananchi ambaye mpaka sasa hivi yuko nyuma nyuma kwenye ukataji wa tiketi?
Kata tiketi mapema kwa sababu ya kusapoti timu yetu, kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye hii mechi tukiwa full house, tunaenda pale kushagiza kwa sababu sisi ndio mchezaji wa 12. Unaelewa? Kwa hiyo wachezaji wetu wanategemea waone ile full house kwa sababu nao pia wanapata vibe wakiona ile jukwaa limechafuka nini, watu kibao tunaimba tunashangilia dakika 90 zote, wao pia wanapata vibe sana ya kuendelea kujitoa. Kwa hiyo tukate tiketi hizo mapema kuhakikisha kwamba tarehe 4 Benjamin Mkapa mpaka kufikia saa 6 uwanja umejaa.
Okay.
Yeah.
Bwana, basi fresh.
Fresh.
Kama kawa.
Isha.
Imeisha.
Nisalimieni Priska Kishamba.
Kuna dodoso zozote ulizozipata kuhusiana ndugu zako walioenda Tunisia?
Wamemwacha bwana.
Nani?
Unajua siku zote kwenye maisha lazima uwe na mtu ambaye unayemwangalia kwamba natamani kuwa kama yeye au natamani anavyofanya. Yaani lazima upende. Kwenye maisha kila mmoja na mtu wake. Ushanielewa? Kwenye maisha kila mmoja, mimi naweza kusema labda kwenye upande wa mashabiki, labda nilikuwa navutiwa na Frank Yanga. Ushanielewa? Nilikuwa navutiwa na Godi Yanga. Nilikuwa navutiwa na Kigelegele Yanga. Ushanielewa? Ndio jinsi ilivyo maisha. Sasa mtu kamsifia tu Max. Na kaongea ukweli, kwenye timu yangu sina mtu ambaye anani inspire. Sina role model kwenye timu yangu. Imekuwa kosa, wanamwambia passport imejaa. Sio ungwana.
Nataka kuniambia Chasambi hajaondoka?
Sio ungwana yale. Yale ndio maisha yake ya mpira, sio ungwana.
Nataka kuniambia Chasambi hajaondoka?
Sambi yupo tu, si yupo tu Sinza kula ametulia. Kwani uongo? Wamemwambia passport imejaa. Sasa kweli ndugu yangu, kwa sababu amemsifia mchezaji fulani ndio useme passport imejaa?
Kama nimemuona airport hivi.
Umeona amepost. Wewe umeona?
Kama nimemuona hivi airport.
Chasambi hajaenda Tunisia, wamemwambia passport yake imejaa na uongo, passport ya Chasambi haijajaa. Waongo.
Sababu
Kamsifia Max. Sasa mtu ana nidhamu, kwa nini asisifiwe? Max ana nidhamu. Wewe unakumbuka mara ya mwisho Max kupewa hata kadi ya njano lini? Sasa kwao ni mchezaji ambaye hana nidhamu ya hali juu. Hajafanya makosa kumtaja kusema kwamba mimi napenda, natamani labda uchezaji wake, napenda, yani hajakosea Chasambi, yuko sawa. Ila tutoke kwenye mpira wa kizamani. Ule mpira ule wa kizamani tutoke huko. Sasa kijana watu ndo kwanza na miaka 22 kwenye mpira, anapambana, timu anaibeba, muda mwingine anapata matokeo. Leo namwambia pasipoti imejaa. Pasipoti inajaa, pasipoti inajaa miaka 10.
Chasambi huyu panga pangua.
Kaachwa. Kwa sababu kumsifia Max kaachwa.
Bwana, mimi nitampigia Ahmed.
Piga muulize kama atapokea simu yako. Sasa hivi simu hapokei. Siku hizi simu Ahmed Ally hapokei.